Kwa mara ya kwanza Zuchu uvumilivu umemshinda na ameamua kuweza kutoa maneno makali kwenda kwa Juma Lokole. Na kama ambavyo unafahamu, Juma Lokole ni mtu ambaye amekuwa pale Wasafi, lakini kuna kitu ambacho amekifanya kwenda kwa Zuchu kimemkera, kikimhusisha mama mzazi wa Zuchu Bi Khadija Omar Kopa. Zuchu uvumilivu kamshinda, akaamua kumshushia kichambo kikali Bwana Juma Lokole na kumwambia kwamba kama mnatafuta umaarufu kunuka kwenu, mimi msinihusishie mama yangu, naomba mkome mama yangu, sitaki kabisa mazoea na mama yangu. Kitendo ambacho baadhi ya watu katika mitandao wamekiunga mkono na kusema kwamba kama ingekuwa hata Diamond Platnumz anajitokeza kumkanya Juma Lokole kama ambavyo Zuchu amemkanya Juma Lokole kupitia posti yake, basi nadhani Juma asingekuwa akiwadhalilisha wazazi wenza wa Diamond Platnumz kama vile Zari, Hamisa, sijui Tanasha, namna ambavyo Juma amekuwa akiwadhalilisha katika mitandao. Sasa kitendo hicho kimeibua maswali mengi sana katika mitandao, na wengine wakasema basi Juma atakuwa huwa anatumwa, au kama hatumwi basi Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anafurahia kile ambacho Juma huwa anakifanya. Mbona Zuchu amereact ndani ya muda mfupi, Juma ameweza kufuta comment ya Zuchu na kama vile amebabaika fulani hivi. Kwa hiyo kitendo hicho baadhi ya watu wamesema inabidi hata Diamond Platnumz aige mfano wa Zuchu. Najua utakuwa unajiuliza ni kitu gani kimetokea. Takriban ni kama miezi 8 toka Zuchu alipotambulishwa, lakini amekuwa ni mtu fulani mpole sana. Hakuna sehemu ambapo tumewahi kuona Zuchu akitukanana na msanii mwingine au hata shabiki akimjibu vibaya, lakini siku ya leo ameamua kumjibu vibaya Juma Lokole kutokana na kitendo ambacho Juma amekifanya. Juma ameposti picha ambayo ilikuwa imeunganisha picha tatu. Kaka mmoja ambaye simfahamu vizuri kwa sababu Juma ndo mara ya kwanza amemposti ndo tumemuona hapo, alafu akawepo Zuchu pembeni pamoja na mama yake mzazi na Zuchu Bi Khadija Omar Kopa. Alafu Juma akamtagi yule jamaa jina lake anatumia Musa Kiza, alafu akaandika, Musa, siwezi kukudhalilisha wewe swaiba wangu, ila kaka kauzu wewe. Najitahidi kugandisha hii story, naona kama imenielemea, ukubwa wa koo. Akawa ameishia pale kwamba Juma anaogopa kumdhalilisha yule jamaa anaitwa Musa kwa sababu ni swaiba wake, lakini pia anajitahidi kugandisha ile story asitoe katika mitandao kama story zingine za watu wengine ambao amekuwa akizitoa, lakini inakuwa inamuelemea, anakuwa na kile kimuhemuhe, anatamani kutoa story, ila akikumbuka ukubwa wa ukoo uliopo anaona bora aweze kumwacha huyo bwana Musa. Sasa watu wakawa wanajiuliza kuna story gani behind ya Zuchu ambayo sisi hatuifahamu, na hata kama kuna story inamhusu Zuchu, kwa nini asiunganishe picha ya Zuchu pamoja na huyo bwana Musa? Lakini moja kwa moja amemweka na Bi Khadija, ina maana kwamba ni siri ambayo Bi Khadija pia anaifahamu. Hapo ndipo ambapo Zuchu uvumilivu ulimshinda, akaamua kuja kucomment kwa kumwambia hivi Juma, I really don't care nani kalipia hili tangazo, hizi posti will cost someone, fanyeni yote msimuhusishe mama yangu kwenye kutafuta umaarufu kunuka. Juma Lokole, mimi na wewe tunaheshimiana tafadhali, kwamba sijali hili tangazo amelilipia nani, hizi posti zitawakosti, fanyeni yote ila msimuhusishe mama yangu kwenye kutafuta umaarufu kunuka wenu. Juma Lokole, mimi nakuheshimu sana, tafadhali. Akaishia pale. Imekaa ndani ya muda mfupi comment ya Zuchu ikaondolewa pale. Haijulikani ni Zuchu mwenyewe ameenda kufuta comment yake au ni Juma Lokole ndio ameifuta, kwa sababu mtu anapo comment katika posti yako unao uwezo kufuta comment yake. Umeona? Hata yeye pia anao uwezo kufuta, na wewe pia mwenye posti unao uwezo kufuta, lakini mtu mwingine hawezi kufuta. Hapo ndipo ambapo watu wakawa wanajiuliza kati ya Juma na Zuchu ni nani ambaye amefuta ile, kwa sababu Juma mpaka sasa hivi posti yake bado ipo, ila comment ya Zuchu imeondolewa. Watu wakasema kwamba kumbe Zuchu pia huwa ana hasira. Kwa mara ya kwanza Zuchu amechafukwa na kuamua kumtukana Juma Lokole kwamba nitolee umaarufu kunuka wako, haijalishi ili tangazo ni nani amelilipia, lakini naomba msimuhusishe mama yangu kwenye mambo ya kipumbavu. Umeona? Unajua mama ni kitu kingine, tuzungumze yote, sio tu mama, pia hata baba, hata ndugu yako. Unajua inapokuja level ya mzazi, jamani, hata kama ni mimi umekuja kumwingilia mzazi wangu tutakosana kiukweli. Najua hata wewe mtazamaji, yani mtu tu anakuja kumhusisha mama yako kwenye mambo labda ya kutafuta umaarufu au anazungumza tu jambo lolote, hata kama labda umekosana na mtu, watu wengine huwa hawapendi uhusishe familia. Hii kitu hata Simba aliwahi kusema kwamba tunaimbana sana kwenye muziki, watu wananiimba, wanafanya nini, lakini tusiingie katika ngazi ya familia, sijui mama yangu, dada yangu, vitu kama hivyo. Umeona? Kwa hiyo kitendo cha Juma Lokole kuposti posti hiyo yaweza kuwa labda ni bwana wa Zuchu, na ndo watu wanasema kwamba oh, huyu kaka nasikia ni bwana wa Zuchu anaitwa Musa.
Kwa hiyo nani Juma akaamua kumposti, anataka kumwaga ule ubuyu, ila akifikiria ukoo sasa ndo Zuchu, kwa sababu Zuchu si ni familia ya Wasafi, ni msanii kutoka Wasafi. Kwa hiyo kuna mambo mengine ya ndani kumbe Juma huwa hayatoi. Juma ni mbea mzuri sana, lakini ikifika swala la mambo ya ndani anakuwa anaogopa. Ndo pale akasema kwamba natamani kuibania hii story ila inanielemea kwa kutokana na ukubwa wa ukoo. Nafikiria kwamba Bi Khadija ni mtu ambaye anamheshimu kama mama mzazi wa Zuchu, lakini pia Zuchu ni mtu ambaye anamheshimu hapo chini ya sehemu moja wanafanyia kazi. Zuchu akiwa upande wa lebo, akiwa upande wa media. Umeona wote wanaunganishwa na Diamond Platnumz. Sasa kitendo cha Juma kumhusisha pale Bi Khadija, Zuchu kimemkera, na sio Zuchu peke yake, hata watu katika comment wanasema hapana, ni kweli, unajua mama ni mama bwana. Not tu mama, mimi nazungumzia hata baba, mzazi yoyote yule, thamini na kumheshimu mzazi wa mwenzio. Kama yeye ajiheshimu sawa. Kuna wazazi wengine wanapenda kuzungumzika, wanaposti vitu vya ajabu, ndio maana unakuta watu huwa wanawazungumzia. Lakini mtu kama Bi Khadija ni mtu fulani mwenye heshima zake, ndio maana Zuchu ameamua kukerekwa na kumwambia Juma, umaarufu kunuka wako na ndugu yako siutaki. Sasa watu wengi katika mitandao wakawa wanatamani kujua kuna story gani behind, yani iliyopo nyuma ambayo inamuhusu Zuchu pamoja na huyo Musa. Ni kwamba Juma anajua kwamba huyo Musa ndo bwana wa Zuchu, watu wanatamani kumjua huyo Musa, lakini ukienda katika Instagram page yake yuko private. Sasa nikawaza pia kwamba au Juma anamtafutia followers yule jamaa, kwa sababu watu wa Instagram wale haswa ambao huwa wanatangaza page za watu kuwatafutia followers wana tabia moja, kama ulikuwa ujui ni kusanue tu. Anaweza akaposti kitu, akaposti page na mtu afa akatengeneza kitu ambacho yani unajua huyu ndo yule alifumwa na video sijui za nini nini, unajua huyu sijui ndo hivi. Kwa hiyo wewe unakuwa unatamani, una shauku ya kutaka kujua ni nini. Sasa itabidi ukamfollow, uende kwenye page yake, utamkuta yuko private. Ukimfollow tayari umeshamuongezea followers. Ukienda unamkuta hana hata jambo la maana. Kwa watu wakasema kwamba yaweza kuwa pia huyu jamaa hana jambo la maana, kusema kwamba labda ni ana date na Zuchu, labda ameenda kupeleka posa kwa Bi Khadija, au labda kitu gani, ila bwana Juma ameamua tu kumtafutia followers kwa kutengeneza posti hiyo ambayo amemhusisha Zuchu pamoja na mama yake. Sasa Zuchu akakerekwa. Ndipo hapa ambapo baadhi ya watu wakasema kumbe kama ikitokea mtu Juma akakusemea vibaya, ukaenda pale kwenye peji yake kumtolea makavu, basi ataweka heshima. Ingawa Juma ameshindwa kufuta ile posti mpaka sasa hivi. Ndipo ambapo watu wakamuhusisha Diamond Platnumz, namna ambavyo Juma amekuwa akiwatukana wazazi wenzie. Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba kwa nini Diamond huwa hamkanyi Juma? Tuliona amekuwa akimtukana sana Zari, oh kilomita zimesoma sijui nini, yeye pamoja na Aristote, na unakuta Simba anaendelea kuwa nao karibu, kilomita za Zari zimesoma, sijui sio mwanamke mzuri, Diamond Platnumz anatakiwa kuwa na mwanamke fulani mzuri mzuri kipotable. Haya, akawa na Tanasha, wakaanza kumsema Tanasha. Juma akawa anasema Tanasha ni lazy, hajui lolote, Tanasha yupo yupo, hajui kunyumbulika, sijui mwanamke fulani mchafu nini nini, ikaishia pale. Hamisa ndo amekuwa akisemwa kila siku, lakini Diamond hakuna sehemu ambapo huwa anaenda kucomment kwa Juma pale kumzuia. Lakini kwenye interview ndo anasema oh, mimi sipendi muwahusishe wazazi wenzangu sijui nini, ila kucomment pale kwa Juma kumkanya hatujai kuona comment yake. Kwa hiyo hicho kitendo watu wakasema kumbe Juma kama akikanywa ataacha kuwa akidhalilisha hawa wanawake. Mbona Zuchu amekasirika na Juma ameiona ile comment na kuiondoa na kuifuta. Umeone? Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi katika mitandao, lakini ndo vile muda hautoshi. Nilivyoiona post hii nikaona si mbaya, tunaweza tukajadili kwa pamoja, ukatuambia comment yako iko vipi kwa hapa. Zuchu yuko sawa au Zuchu tu angemwacha Juma kwa sababu wameshamzoesha wao wenyewe kuwa akiposti vitu kama hivyo na wanaona kawaida. Drop comment yako alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema. Bye bye.